Mimi kama rais wa Tanzania lazima nizungumze haya ukweli, yanaumiza. Ni lazima ifikie kwenye chombo hiki ambacho ni kinatoa haki, ambapo asilimia kubwa sana ya watoa haki ni watu wazuri, wasichafuliwe na wachache, kwamba mahakama iwe ni sehemu mojawapo ya kuchangia pato la taifa, kwa sababu watu unakuta mtu hajalipa, mwekezaji wa madini, madini ni ya Tanzania, yeye amekuja kuwekeza hapa, hataki kulipa kodi, anadaiwa kodi, anakataa, anapelekwa mahakamani, anashindwa, anaapili, anashindwa, bado mahakama haiweki nguvu yoyote ya kuzipata hizo fedha, na anaendelea kuchimba na kodi halipi, na ninyi mahakama mna shida. Is a contradiction. Haihitaji kujua mathematics kujua kwamba we need this money. Kwa hiyo watoa haki mkiamua, nchi itakwenda. Trilioni 7.5 ziko huko pending. Serikali imeshinda, lakini zipo tu zimepakiwa. Lakini marupurupu haya hayapatikani bila kukusanya kodi. Kwa hiyo msiwatetee wanaokwepa kodi. Ingekuwa vyema mkafanya kama wanavyofanya Ulaya, mtu ukipelekwa amekwepa kodi, analipa kodi na kifungo moja kwa moja, inakuwa ni lesson. Na bahati nzuri ninyi mahakama mna uwezo hata wa kubadilisha ile sheria hata kama imepitishwa bungeni. Tumieni hivyo vipengele kwa faida ya Watanzania. Na unapoona kwenye mahakama pale wameamua kwamba faini au kifungo cha miaka 3, wewe vipeleke vyote. Tukienda hivyo nchi hii itakuwa yenye neema.